Simama kwa miguu yako, endelea kuomba, endelea kuomba mpaka kule juu gorofani, endelea kuomba. Inua tu sauti yako, endelea kuomba. Haina haja ya kutazama mwenzako anaomba nini. Ni wewe unatakiwa kumwendea shujaa wa msalaba aliyebeba tabu zetu na shida zetu mabegani mwake, alibeba ulimwengu wote mabegani mwake. Ashinde kubeba changamoto yako, ashinde kubeba mapito yako, ashinde kubeba huzuni yako, ashinde kubeba tabu yako, ashinde kubeba msiba wako, ashinde kubeba mafadhaiko yako. Hebu endelea, endelea, kuna kitu kinafanyika rohoni. Hebu inua tu sauti yako, endelea, endelea, unakuja vizuri, endelea, endelea kutamka, endelea kutamka. Unapoomba, omba kwa imani. Unapoomba, iachilie hiyo damu. Unapoomba, achilie hiyo damu. Unapoomba, achilie hiyo damu. Bwana apita akifanya matengenezo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana anakutengenezea mtaji. Bwana anakutengenezea mtaji. Bwana anakutengenezea mtaji wa kimaombi, kwa sababu ni lengo la somo ujue namna ya kushughulikia malango ya ndoto kwa mfumo wa kimaombi, na ndio maana nakupa dakika chache angalau uweze kusema kwa Bwana. Kuna ndoto nyingine ni ngumu ambazo hata huwezi kumweleza mtu, hauwezi kuota unazini ukamwambia mtu nimeota nazini. Lazima tu utajikaza. Unapojikaza ujue kuna vitu vinaharibika, unaangamia. Lakini neema ya Bwana imekuzukia mchana wa leo, na neema ya Bwana ikifunuliwa inaokoa. Neema ya Bwana ikifunuliwa inaponya. Neema ya Bwana ikifunuliwa inafundisha. Neema ya Bwana ikifunuliwa inatenda matendo makuu na matendo ya ajabu. Neema ya Bwana ikifunuliwa, neema ya Bwana ikifunuliwa, Bwana anajijulisha, Bwana anajijulisha, Bwana anajijulisha, Bwana anajijulisha, Bwana anajijulisha. Maisha kuomba, endelea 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 kuomba. Omba mpaka uanze kuona vitu katika ulimwengu wa roho. Ona mpaka uanze Kwenye hivyo vifungo, mahali maagano yalipoingizwa, wewe Roho Mtakatifu unajua kwa